Mr. Speaker, mimi nakubaliana sana na Mheshimiwa Duale, lakini akumbuke wakati mimi na Mheshimiwa Kajwang' tulipokuwa tuko hapa tukipinga ya kwa makabila mengine yalikuwa yanapatiwa nafasi kuliko makabila mengine, kuna baadhi hapo walikuwa wakipiga kongole, tena walikuwa wakipiga kongole na wakiweza kusema ya kwa ni sawa. Tulikuwa, Bwana Spika, mara ngapi hapa huyu wenzangu hapa wanazungumza habari ya tuongea sasa. Waswahili wanasema ukitaka kujua jinsi ulivyonyeshewa, anza kujiuliza tone la kwanza lilikupiga wapi. Nyinyi ndio mlosababisha mtendo huu ikawa leo watu nyinyi, na lazima mkubali makosa mlioyafanya kwa Wakenya, na hamna njia nyingine isipokuwa muregee nyuma na muombe msamaha kwa Wakenya ya kuwa muliwakosea. Na njia ya kuomba msamaha ni kusema ya kuwa mnakubaliana na sisi ambao kwamba tunataka azimio la Kenya ni lipi, Bwana Spika. Bwana Spika, leo hapa wengine wanaanza kuongea ya kuwa baadhi ya majina, tena angalia kwa hikma zao, tena wanajua na vipengele vya katiba, vipengele ambavyo kwamba miaka yote tulikuwa tukizungumza hapa ya kwa wapwani hawapatiwi nafasi, ya kwa ndugu zetu kutoka North Eastern hawapatiwi nafasi, ya kwa ndugu zetu kutoka Luo Nyanza hawapatiwi nafasi. Leo kwa sababu imekuwa ni sawa kwa wengine, mnasahau ya kwa haya yamefika hapa kwa sababu yenu nyinyi, sio kwa sababu nyingine. Hivi sasa hivi majina yanabadilishwa katika EACC ni mawili, Bwana Spika, mawili. Nakubaliana mimi na former leader ambaye kwamba bado namtambua kama leader wangu, lakini nataka tuweze kumkumbusha haya majina mengine yote ambayo kwamba anasema ya kwa yalikuwa si kikatiba, yeye na wenzake ndio waliweza kuyapitisha hapa katika jumba hili. Bwana Spika, mimi tena nataka kuelezea hapa katika hili jina, mmoja wao ni Mpwani. Hili jina linalotajwa hapa, Alfred Mutweta Mshimba, ni Mpwani. Ameweza kuregesha sehemu ambayo kwamba kulikuwa kuna mwingine ni Mpwani. Mimi nauliza leo, hawa wenye kulalamika nataka wazungumze na pumzi hizo hizo. Haya majina mengine yaliyoko hapa baada hii, kuna commission ya privatization iliyoko hapa, sioni jina la Mpwani. Muzungumze nyinyi ya kwa watolee watu wenu waekwe wetu. Tena baada hapo kuna commission nyingine, Competition Authority of Kenya, sioni jina la Mpwani, lakini naona makabila mengine mawili mawili. Zungumzeni vile vile kwa hisia hizo hizo ya kwa mnataka watu wenu watolewe waweze kuwekwa Mpwani, aweze kuwekwa Mjaluo, aweze kuwekwa kabila nyingine yote. Hii Kenya ni ya kila mtu. Kenya ni ya kila mtu. Kenya si ya mtu mmoja ama wengine. Tulipokuwa tunaongea na kukohoa hapa, tena tulikuwa tunazungumza hapa, sio katika majukwaa, sio katika majukwaa peke yake. Tulikuwa tunaongea hapa na tukiwaambia kila siku ya kuwa mnafanya makosa dhidi ya Wakenya. Bwana Spika, mimi nalikubali hili jina na tena nitakubali na Mkenya mwingine aweze kupatiwa nafasi. Hii Kenya ni ya kila mtu. Kila mtu ana nafasi.